Wewe bwana wewe ukimkuta huko, aye. Swala impiti, yule bwana swala impiti. Kila mtu Allahu Akbar, Allahu, hamna lolote kumbe. Ila hizi mambo ya talaka haya nitajaribu na yeye.
Tena usisubutu. Patachimbika nakwambia.
Hakuna mke wangu, usijali, nakutisha tu, usiogope.
Ongea hivyo hivyo.
La Azizi wewe. Ah, huba wewe. Ah, siwezi kufanyia mambo hayo wewe bwana.
Haya, ngoja tuone.
Twende basi tukacheze cheze maji kule.
Ah, mimi siendi.
Wewe ukatoe gundu.
Kama gundu unalo unalo, tusio mpaka utoe baharini.
Ah, basi niache niende.
Haya.
Ah.
Ehe, dada hapo na ndoo ngapi?
Mimi na ndoo tatu tu hapa.
Eh, na wewe hapo.
Na mimi na ndoo mbili.
Aya, na wewe uko na ndoo ngapi?
Na ndoo hii moja.
Ah, naombeni hela yangu maana mnakuwaga wasumbufu sana nyinyi.
Hey, bibi naye hapa bombani, hela yako tutakulipa.
Eh, mlete hela hapa bombani, lete naye hela ehe.
50 tu hivyo. Ingekuwa 100, singetangazia mtaani wewe.
Eh, na umuhimu ndio maana mkaja, leteni hela.
Yaani wewe una kazi ya kudai hela na kati hizo ndoo zenyewe hujazi maji mpaka juu. Ila kudai hela upo vizuri.
Kwani uko mnaponunua mafuta yanajaa mpaka pa kujaziwa maji?
Yanajaa shoga yangu.
Eh, ndo mlete hela, hela za umuhimu, leteni hela.
Tukiingie basi kwanza.
Aya, maji mnapata, kwani shida nini?
We Nasra, mume yule anapita. Nenda kampokee mzigo asije kaona unamdharau.
Awe nijua unazungumzia nini? Sasa kama anapita mimi nifanye nini? Hebu achana naye bwana wewe. Ah.
Ah, bibi we, yule mumeo unapaswa kwenda kumpokea.
Ah, wewe naye hayakuhusu. Mume wangu mimi mwache akapite. Kwanza kwa kitu gani alichobeba katika ule mfuko? Ah, hii nipisheni mie.
Aya, mimi bendo yangu imeshaja.
Hicho ndio ulichokiacha. Husna.
Abe.
Njoo shoga yangu.
Niambie shoga.
Shoga yangu leo makubwa. Nimeachiwa 10,000 mwenzako, lakini na wasiwasi nayo isije kawa feki. Maana yule naye ana michezo. Hebu angalia kwanza.
Kiukweli mimi hata sijui. Ngoja labda nimwite mme wangu.
Haya, muite shemeji.
Mme wangu. Njoo mara moja.
Kuna nini tena nanyi huko?
Njoo. Hem, tuangalizie hii hela ya halali au?
Hii yenyewe ya nani?
Wewe iangalie.
Yenyewe.
Haya basi nenda.
Eka mwema alifukuza. Kweli hela.
He, shoga, naona taratibu anarudi.
We.
Oh, sasa na kazi utapata.
Shoga yangu kazi hiyo wapi? Haya.
Mke wangu.
Oh, mume wangu.
Hali ya maisha imekuwa ngumu sana. Kadri siku zinavyozidi kwenda na hali inazidi kuwa tight. Inaniumiza. Yaani inaniumiza sana sana sana. Hivi tunavyojifanya sisi tumekaa smart, maisha mazuri, nini nini, lakini bado tunazidi kujiumiza.
Sasa nikwambie kitu mume wangu.
Ndio.
Unatakiwa kukata tamaa. Unatakiwa kupambana. Kihali jinsi ilivyo, humu ndani sisi ndo maskini. Wenzetu wote kidogo wana afya zao. Sisi ndo tuna hali ngumu humu hata. Sema tu uko nje tukitoka tunajifanya kama sisi ndo tunazo, hali ya kuwa hatuna kitu.
Ni kweli.
Sasa hutakiwi kukata tamaa, unatakiwa tupambane. Kingine, jitahidi mume wangu, unaporudi kazini, beba hata kimfuko, okota hata mikorokoro huko nje, ili mradi tu tusidhalilike.
Sawa, nitajitahidi kadri ya uwezo wangu.
Ili mradi kuficha aibu yetu.
Nashukuru mume wangu kama utafanya hivyo.
Sawa. Na kingine, mke wangu wewe ni mvumilivu sana sana. Yaani uvumilivu wako unanifanya niendelee kukupenda mke wangu.
Nashukuru kusikia hivyo. Kuvumilia ni wajibu wangu, nami nakuahidi nitakupenda kwa kila hali, uwe unacho ama uwe huna, mimi nitakupenda mume wangu.
Asante. Ila inshallah Mwenyezi Mungu, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutafika na sisi matarajio yetu.
Amina mume wangu.
Amina inshallah. Mimi acha nijiandae naenda kwenye kutafuta riziki.
Sawa mume wangu, ila basi ala ala huko nakokwenda.
Haina shida, nitazingatia.
Haya bwana, si unaenda huko tena? Unanisahau mimi hapa.
Usijali bwana.
Haya mume wangu, kazi njema.
Haya.
Nasra, mimi ni mama, najisikia vibaya sana, ninaona uchungu, nikaona kama maisha yako yanayumba.
Be mama.
Nakupenda Nasra, lakini Nasra, wewe unaivunja ndoa yako kwa mkono wako mwenyewe. Kwa nini unakuwa hivi Nasra? Mimi naumia. Hebu niambie ni kipi hasa?
Yaani mama, katika hichi nilichofanya sioni kama nimekosea. Mama, mimi ni wakuachia 2000 kweli? Hebu angalia kwanza nilivyokonda mama yangu, nilikuwa hivi. Mimi napata tabu mundani, kula yangu imekuwa shida, lakini wapangaji wenzangu wanakula vizuri, wanavaa vizuri, ila sio mimi mama.
Stop. Wapangaji wenzio wanavaa vizuri, wanakula vizuri. Wewe unaishi kwa ajili ya wapangaji humu ndani? Hujali maisha yako, unajali maisha ya wapangaji. Ama kweli makungwi nilowatafuta wakufunde wewe, wamepoteza kila kitu, hawajakufunda vizuri na ninajuta. Unaishi kwa ajili ya wapangaji wenzio wewe?
Mama, lakini si unaona jinsi nilivyokonda? Mama, mimi nilikuwa hivi. Mwanaume wangu hataki kushaurika mama. Nimemwambia basi afanye mpango, nifanye biashara au anitafutie kazi. Hataki hata kunielewa.
Kama majaliwa yako na mumeo ndio hayo, angalia chumba chako jinsi kilivyokuwa kizuri. Unatakaje wewe? Kila kitu kimo humu ndani. Leo unasema wapangaji wenzangu wanaachiwa pesa, wapangaji wenzao wanaachiwa pesa. Ile pale nini? Si shilingi 10,000 ile? Ile pesa pale ni ya nini? Nakuuliza.
Ehe mama, ndio uone sasa kama yule mwanaume ananifanyia makusudi. Kwa sababu zamani alikuwa ananiachia shilingi 2000 imezidi shilingi 3000. Sasa hivi anaacha shilingi 10,000, anazitoa wapi?
Aha. Sasa kwa uone kwamba hii ni mitihani ya Mwenyezi Mungu. Kwani hapo mwanzo alikuwa anakuachia shilingi 2000? Si ushapewa taraka? Ni lazima mwanamume akuhudumie mpaka miezi yako ya taraka yote ishe, mpaka eda ishe. Ndio sheria ya Kiislamu. Akuhudumie, ule vizuri, ulale vizuri, lakini pale kitandani sahau. Hutapata penzi lake tena katika maisha yako. Pale sahau. Anafanya hivi kwa makusudi. Na ndio ujue kwamba unapoolewa ni lazima umtii mumeo na kila kitu lazima kiende vile kinavyotakiwa. Sio mtoto wa Kiislamu unakuwa kama yani hueleweki. Hii ni mitihani ya Mwenyezi Mungu. Nakuta pale shilingi 10,000 unasema kwamba mimi siachiwi pesa. Eh? Uelewe kwamba kuna kupata na kukosa. Ndiyo binadamu walivyo. Leo kapata mwanamume, kesho kakosa. Leo nataka biashara, leo mwanamume simtaki. Wapi mwanangu? Umekwama wapi?
Yaani mama, katika hili sitojilaumu. Kwa sababu mume wangu namjua mimi vizuri mama. Wewe umjui na ndio maana unamtetea. Kwa nini alikuwa ananinyanyasa mimi kiasi kwamba nimefikia mpaka kukonda kama hivi?
Kwa hiyo ukoje sasa hivi hapo? Ukoje?
Yaani nimekonda kwa sababu ya shida za vyakula humu ndani, kuna uhaba wa kula.
Sawa. Kama unasema hivyo, hayo ndio maisha uliyoyachagua wewe. Na haya ndio maisha uliyoyachagua wewe. Wewe unataka umedai talaka? Si bado siku kadhaa unarudi nyumbani kwenu? Sawa, karibu nyumbani. Lakini nakwambia ushapotea. Ushapotea. Wapangaji wenzangu, wewe unaishi kwa ajili ya wapangaji wenzio? Maisha yao mazuri. Eh? Ndio maana hata baba yako anakuambia kwamba vidole havifanani. Vidole hivi havifanani. Mwingine yuko juu, mwingine yuko chini. Maisha yako ni ya chini. Kubali maisha na mumeo. Kubali uliopangiwa na Mwenyezi Mungu. Eh? Ni miezi michache sana, ni miezi michache mno. Leo unakuja kulalamika, unaachwa kwa ajili ya wapangaji wenzio. Eh?
Mama, mimi naona hapa watu wamaliza kuongea. Ngoja nikakuchukulia soda, maana ukianza kuongea sasa hivi kutakucha jua hapa hapa.
Sio kwamba kutakucha, mimi naumia.
Ah mama, mimi sitaki bwana.
Mama, soda hii hapa hii.
Asante kwa soda. Nashukuru. Nasra,
Be mama.
naona umeniletea soda. Naomba mwite rafiki yako umuulize yeye kapika nini. Maanake mimi njaa niuma, mgeni wake ndo wako, wako ndo wake.
Mama ushaanza. Kwa nini sasa?
Hebu mwite bwana, mwite hapa hapa muulize kapika nini. Eh? Mimi si mgeni wenu bwana. Hebu mwambie mimi njaa niuma.
Kwa hiyo mama una njaa?
Mimi nina njaa. Hebu muulize kwanza kapika nini? Muulize hapa hapa ulipo. Hapo hapo ulipo muulize, mwite muulize.
Husna! Umepika nini leo shoga yangu?
Wali nyama, unajua tena mume anapenda nyama.
Aya, poa.
Haya.
Kapika wali nyama.
Nyama.
Eti hebu nenda kwanza kahakikisha kwamba kapika wali nyama.
Ndio. Aya, sawa mama.
Vipi? Huko uliko toka vipi? Umerogwa au nini?
Mama, Husna hawezi kunifanyia hivi mimi. Husna kumbe ananidanganya. Yaani anasema amepika wali nyama, ndani kwake kuna ugali na kachumbari mama.
Okay. Hapo ndipo kwa ninapata kamimi Husna. Hapo ndipo ujue yeye alikuwa anamjengea mumewe heshima. Unapomtii mume ndani ya nyumba, basi watu wote ndani ya nyumba watamtii. Utakapomdharau mwanamume, basi watu wote watamdharau. Yule alikuwa anamjengea mumewe heshima, kapika ugali na kachumbari. Hapa akakwambia nini? Kapika, nimepika wali nyama, watu wote wamesikia. Ila wewe huna akili ndani ya kichwa chako. Hapo unatakiwa wewe utie akili kumjengea mume heshima, na watu wote wakajua kwamba Husna anamheshimu mumewe. Lakini wewe akili huna, endelea kuwa hivyo hivyo.
Mama, Husna hawezi kunifanyia hivi mimi. Husna kumbe ananidanganya. Yaani anasema amepika wali nyama, ndani kwake kuna ugali na kachumbari mama.
Na siku zote ndio kufanya wewe, na ndio maana unapagawa mpaka umepata talaka. Sasa faida yake ndio hiyo. Umeiona faida yake. Wapangaji wenzangu wanakula, wapangaji wenzangu nyama, wapangaji wenzangu samaki. Wapi? Ulichokuwa unakililia umekipata. Mtoto wa Bizuki unategwa na kutegeka. Mama, umepoteza. Sasa huyo rafiki yako uliokuwa unamtegemea yuko ndani ya nyumba, wewe unatoka wapi? Unatoa macho kama guruguja hapo. Fala wewe.
Yaani Latifa shoga yangu, unajua Husna wewe kumbe mshenzi wa tabia eh?
La, ulikuwa mjui kama ndo tabia yake?
Nimjulie wapi shoga yangu eh?
Eh, ndo tabia yake.
Husna kiukweli nilimfanya rafiki tena, yani zaidi ya rafiki. Lakini kumbe mshenzi wa tabia vile.